Naona wakati umeenda, hatukuja hapa kisiasa, tumekuja kumwenzi kijana Samuel Tompoi aitwaye, ambaye amehudumu kama askari, one of our finest, because kwamba alikuwa kwanza amechaguliwa kwenda meant he was one of the finest, because this is a kind of mission unaweza kumpeleka tu ambaye ni kurutu. So Bwana Masengeli, although it's a serious occasion, allow me to congratulate you. A lot of good things have been said about you. Huyu Bwana Masengeli tulimuhitaji sana kwa mahakama. Vijana wetu waliachiliwa, wale walikuwa wameshikwa locally abductees. Na tulikuwa tunauliza ndugu yetu Masengeli, inawezekanaje kwamba nyumbani tuna abduct watoto wetu vile vile? Kwa hivyo tukakuja wewe, I can tell you that because I've watched your demeanor, and thank you because you're in charge of a very important service. Ndugu yetu Bwana, it's good to see you, National Security Advisor Deputy, I think wa dada yetu aliyekuwa minister kutoka huko Ukambani, I think, and your team. Mheshimiwa Senator, I want to tell you, yule mtoto, and it is true, Naomi ni mtoto, hata mkimwangalia ako na watoto wachanga wawili, but huyu kijana shupavu ameacha kijana, ameacha msichana, jina lake linaendelea, lakini huyo mama atahitaji kuwalea kwa kiwango ambacho umeelezea Bwana Masengeli. Ninaona kama amesikia. But huyu mtoto ametoka, niliuliza nikaambiwa na Deputy Governor Moshisho kwamba aliwacha at form 3. She's too young. This young mother can study until she becomes a university graduate. Mimi nakupa hiyo kazi dada yetu, because I know the passion with which you look at a fellow. Huyu mtoto kwanza asome. Mimi mheshimiwa uliyesema tiga unakataa. Huyu mtoto apatiwe kazi haraka iwezekanavyo, watoto wapate angalau kujua accept, adjust, advance. They advance because they are, baba yao askari ana advance. Kwa hivyo sisi hatuna mambo mengi. I don't want to add or subtract what my brother Eugene Wamalwa has said. He has put it so clearly. I only want to say, because of this underfunding of the Haiti mission, Maimai lazima ulikaa Marekani. You pronounce Haiti as Haiti. Huyu jamaa Marekani we. Wewe ulisoma huko nadhani wewe. Sisi tunasema Haiti, Maimai anasema Hairi. Hii mission ya Hairi hii iko na shida kwa ordinary Kenyan.